Je, unajua kwamba eneo lililo na upepo mkali duniani liko hapa nchini? Bobisa katika kaunti ya Marsabit ndio linajivunia rasilimali hii. Kwani nasema rasilimali hii kwa sababu mikakati iko jikoni kuvuna upepo huu na kutengeneza nishati. Karonderi na mengi zaidi.
Ikiwa wewe ni mgeni hapa, jambo la kwanza utagundua ni kuwa kuna upepo mkali. Kwa kawaida upepo wa aina hii utakuwa ni kero, kwani unapeperusha vumbi, lakini iwapo mradi ulioanzishwa humu utafua dafu, huenda wana Marsabit watakuwa ni wenye wingi wa tabasamu na uchache wa mahangaiko. Hapa ni katika eneo la Bobisa ndani ya Marsabit ukielekea Moyale. Wageni wanaopitia barabara hii wanashangazwa na minara hii iliyokitwa hapa, wasijue umuhimu wake ni upi. Lakini ni minara ambayo imekuwa hapa kwa muda wa miaka 3 kwa minajili ya kupima nguvu ya upepo wa Marsabit.
Kwanza hatujui faida yake, sasa tunaanza kujua.
Amini usiamini, kulingana na wataalamu wa nishati, hakuna upepo kiasi hiki ulimwenguni mzima.
The Bobisa Wind Corridor, all the way from Habaswein down to Bobisa, down to Loyangalani, is being rated as where we have the strongest wind in the world.
Serikali ya Marsabit ikiongozwa na Gavana Ukur Yatani ikishirikiana na viwanda vya nishati na umeme lazima wahakikishe yote yatakwenda shwari kwa manufaa ya wenyeji wa kaunti hii pana zaidi Kenya.
Weza wekwa kituo cha kutengeneza nishati cha hadi megawatt 400 600. Kuna pia kituo chengine Loyangalani ambacho kimepata mfadhili na kina uwezo wa kutengeneza nishati ya upepo hadi megawatt 300.
Iko na nafasi ya kupeana umeme si Kenya pekee, hata East Africa mzima.
Bobisa ni mji mdogo, lakini wenyeji wake wamejawa na matumaini ya maisha yao kubadilika iwapo upepo huu utageuzwa kuwa nishati. Mtazamaji, vyuma unavyoona nyuma yangu vitatumika kugeuza upepo kuwa nishati au ukipenda energy hapa katika eneo la Bobisa Marsabit. Na kama unavyofahamu, kukiwa na nishati ya kutosha, basi teknolojia itapanuka.
Community venye wanahitaji ni share fulani. Wakipata share zao, unajua huku hakuna shamba kwingine.
So these are an opportunities, a gold mine, we are sitting on it, and I'm happy quite a number of organizations and companies have shown interest to develop production of energy, wind energy from here.
Kumbuka kuwa Kenya hutegemea sana nishati inayotumia maji, lakini mabadiliko ya hali ya anga yamefanya mito kukauka na kulazimu njia mbadala za kupata nguvu za umeme zitafutwe kwa udi na uvumba. Mifugo ndio utajiri mkuu wa wakazi wa Marsabit, lakini sasa watajivunia upepo wao hivi karibuni. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Bobisa, kaunti ya Marsabit.